CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz mchana wa leo amejikuta hatarini baada ya kujikuta katikati ya kundi la watu lililomzingira baada tu ya kuonekana katika mmoja kati ya mitaa iliyopo Posta, Dar es Salaam. Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake ameshare video ambayo ikimuonyesha akiwa katika mmoja kati ya maduka yaliyopo Posta, Dar es Salaam na kufunguka kwamba alidondoka kipande hiko kwa nia ya kutafuta baadhi ya taa ambazo zitatumika kufungwa katika studio za Wasafi FM na Wasafi TV. So kupitia Instagram page yake Diamond Platnumz ameshare video yake hiyo na kuambatanisha na caption inayosomeka kwamba do dakika chache tulipokuwa tukinunua baadhi ya taa kwa ajili ya Wasafi FM, Wasafi TV. Do kiranga chote kikaniisha na kumkumbuka Mwarabu Fighter alipo. Shukrani sana kwa mapenzi yenu ya dhati ndugu zangu. Tukutane viwanja vya Mwembe Yanga. CC Harmonize. So hicho ndicho ambacho amekiandika Diamond Platnumz akifunguka ya kwake ya moyoni baada ya kutokewa na hicho ambacho kimemtokea mchana wa leo, baada ya kujikuta katikati ya kundi la watu baada tu ya kuonekana katika mmoja kati ya mitaa iliyopo Posta jijini Dar es Salaam. Au vipi? Ikiwa inafahamika kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, so popote anapoonekana ni lazima awe na ulinzi wa kutosha, la sivyo watu watakaomzingira hawezi amini. Au vipi? Nikukumbushe tu miaka miwili mitatu iliyopita Diamond Platnumz alipokuwa akishoot zile video zake za Je Utanipenda, stuff like that, ni video ambazo zilikuwa zinamuia vigumu sana Diamond Platnumz katika kushoot, kwa sababu ni video ambazo alikuwa akishutia mtaani na sehemu ambazo Diamond Platnumz ana mashabiki wengi sana, so ile kumzingira kila mtu kutaka kumuona Diamond Platnumz ilikuwa inamuia vigumu sana. So ndicho ambacho kimemkuta leo Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe niendelee kukusanua mastori makali.